Unafanya nini kumtolea Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Utembee sawasawa na mapenzi ya Mungu.
Ndio maana Biblia inasema ni mimi Mungu niwapaye nguvu za kupata utajiri. Wacha kudanganya watu, wokovu uko kwa Yesu Kristo peke yake. Ndio wakati wa walokole kujua kwamba unahitaji Mungu akupe uchumi. Nyakati za kukaa kwenye umaskini umekwisha, nyakati za kukaa kwenye ugonjwa umeisha. Rudi nyuma, kaa na Mungu, soma vitabu, jua baraka zako zilizoandikwa ndani ya Biblia, jua uzima wako ambao Mungu amekuwekea katika jina la Yesu Kristo. You are blessed in the name of Jesus. Fika mahala ujue.
All I need is you, Lord, is you, Lord. All I need is you. All I need is you, Lord, is you, Lord. All I need is you.
Baba Mungu, asante maana ni Mungu wetu, tunakushukuru kwa wakati huu umekuwa pamoja nasi. Roho Mtakatifu, chukua nafasi yako, zungumza na watu wako, hudumia watu wako sawa sawa na mahitaji yao, katika jina la Yesu Kristo tukiomba na kushukuru, na watu wote waseme amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nina ujumbe wako, nina unabii kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa kuvuna umefika. Wakati wa kuvuna umefanya nini? Umefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua utanielewa tu nikiendelea kuzungumza. Wakati wa kufaidi matunda ya mababu zako umefika. Mungu anatembea vizazi vinne. Kuna vitu ambavyo hutakiwi kufanyia kazi, unatakiwa kuishi kwavyo. Lakini ni mpaka ujue, ni mpaka ufunuliwe. Unajua Mungu aliponifunulia jambo hili nikashangaa sana, kwamba wakati wa kuishi baraka, wa kuziishi baraka ni sasa katika jina la Yesu. Wakati wa kuishi uzima ni sasa. Wakati wa kuwa na furaha na amani ni sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nisomee Biblia haraka tuende kwenye neno. Tusome haraka sana. Kitabu cha Mwanzo sura ya 15 mstari wa 13 mpaka wa 16. Kitabu cha Mwanzo. Kuwa makini maana utanielewa vizuri ninachokisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna wakati mwingine unatakiwa tu wewe kutumia vitu hata ambavyo hujavifanyia kazi. Kuna watu waliofanya kazi kwa ajili yako, na kazi unayoifanya wewe hutakiwi kula wewe, inatakiwa watoto watoto wako ndio watakiwa waje wale. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Mwanzo 15 kuanzia mstari wa 13. Neno la Mungu nasema, Bwana akamwambia Abraham,
Ndio. Bwana akamwambia Abraham,
ujue hakika ya kwamba,
ujue hakika ya kwamba
uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake,
uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake.
Watawatumikia watu wale,
Watawatumikia watu wale,
nao watateswa muda wa miaka 400.
Nao watateswa muda wa miaka 400.
400. Hata na taifa lile,
Hata na taifa lile
watakao watumikia,
watakao watumikia,
nitawahukumu.
Nitawahukumu.
Baadaye watatoka na mali mengi.
Baadaye watatoka na mali Mengi.
mengi.
Baadaye watatoka na mali Mengi.
mengi. Lakini wewe, utakwenda kwa baba zako,
Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani,
kwa amani, utazikwa katika uzee mwema.
Utazikwa katika uzee mwema. Watatumikia taifa lile kwa miaka 400, Lakini na taifa lile litakalowatumikisha nitalihukumu. Lakini baada ya utumishi watatoka na mali Haleluya.
mengi. Amen.
Nisomee sura hiyo hiyo mstari wa 18
Mstari wa 18 mpaka 21.
mpaka 21.
Siku ile Bwana akafanya agano na Abraham.
Siku ile Mungu akafanya agano na Abraham.
Akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka huu mto mkubwa, mto wa Frati, Mkeni na Mkenizi na Mkadmoni na Mhiti na Mperizi na Mrefai na Mwamori na Mkanaani na Mgirgashi na Myebusi.
Akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto wa Frati, Mkeni na Mkenizi na Mhiti na Mperizi na Mrefai na Mwamori Mkanani Mgirgashi na Myebusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaweka agano kurejea mambo yake kwamba mtakao tumwani miaka 400, lakini mtatoka na mali mengi, lakini pia kizazi kitakaa miaka 400. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakupa mistari kabla sijaenda kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisomee kitabu cha Kutoka sura ya 11 mstari wa 2 mpaka wa 3.
Kutoka 11 mstari wa 2 na ule wa 3. Neno la Mungu linasema, basi nena wewe masikioni mwa watu hawa,
Basi nena wewe masikioni mwa watu hawa, na kila mtu mume
na kila mtu mume na atakaye kwa jirani,
na atake kwa jirani yake,
atake kwa jirani yake, na kila mwanamke atake kwa jirani yake vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu.
vyombo vya fedha Na vyombo vya dhahabu.
Bwana akawapa watu hao kibali,
Bwana akawapa watu hao
kibali machoni pa Wamisri.
Machoni pa Wamisri.
Zaidi ya hayo, huyo Musa alikuwa ni mkuu sana katika nchi ya Misri,
Zaidi ya hayo, Musa alikuwa ni mtu mkuu sana katika Misri,
machoni pa watumishi wa Farao,
machoni pa watumishi wa Farao Na machoni pa watu wake.
na machoni pa watu wake.
Unaandika mistari hiyo lakini maana mimi nasoma nikienda kuhubiri na hubiri tu, sitaki kusoma mistari mingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nisomee sura ya 12 mstari wa 36 Kutoka
12:36. Neno la Mungu linasema, Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri,
Neno la Mungu linasema, Bwana akawajalia kupendelewa na Misri,
hata wakawapa kila walichokitaka,
hata wakawapa kila walichokitaka,
nao wakawateka Wamisri nyara.
Nao wakawateka Wamisri nyara. Unaenda kuwateka watu waliokutumikisha katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya. Watu waliokutumikisha wewe ni mateka wako.
Amen.
Labda nianze kuzungumza. Mungu alimuita Ibrahim akiwa bado Abraham. Kwa watu wanaosoma Biblia vizuri, lazima ujue kwamba kila neema ina sababu imesababishwa. Neema ni bure, lakini kila neema ina sababu yake. Hata wewe uliye na neema sasa hivi kuna sababu ya neema, ndio maana una neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, baada ya dunia kuharibika, Nuhu alipata neema machoni pa nani? Pa Mungu. Na baada ya kupata neema machoni pa Mungu, akaingizwa kwenye safina kwa sababu ya ukombozi. Japokuwa sio somo langu leo, nakupa angalau muhtasari uelewe kwa nini neno hili nakwambia kwamba wakati wa kuvuna umefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa kuvuna umefika. Nikisema wakati wa kuvuna, ina maana wakati wa kuolewa, wakati wa kuoa, wakati wa biashara zako kwenda vizuri umefika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya. Wakati wa kupandisha cheo umefika katika jina la Yesu. Wakati wa kupona kwa watu wanaoumwa, wakati wa kutembea katika uzima umefanya nini? Umefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Inasema Nuhu alipata neema machoni pa Mungu kwa sababu ya baba yake nani? Lameki. Baada ya Lameki kumzaa Nuhu akasema ndiyo mtoto atakayetusaidia na kutuokoa katika nchi aliyoilaani nani? Mungu. Na ilipofika wakati Mungu anataka kuihukumu ulimwengu, Nuhu akapata neema kwa sababu baba yake alitabiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ina maana Nuhu akavuna kile alichopanda baba yake. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Na Nuhu alikuwa na watoto wangapi? Watatu. Kulikuwa na Ham, Shem na Yafeth. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya kutoka kwenye safina, Nuhu akalima zabibu na akatengeneza divai, akanywa, akalewa. Na baada ya kulewa yalitokea yaliyotokea. Nuhu akamlaani nani? Kanaani. Lakini Mungu akambariki nani? Shem. Na akampa favor nani? Yafeth. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma sasa katika Biblia vizuri, Abrahamu ilikuwa ni kizazi cha nani? Cha Shem. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana Ibrahim akaja kuvuna neema ya baba yake Shem ambaye aliyoipanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Kwa kila neema ina sababu yake. Na ndio maana maisha unayoishi unapanda, kuna watu watakuja kufanya nini? Kuvuna. Ndio maana uwe makini sana unaishije kwa sababu ya kizazi chako kinachokuja. Oh, haleluya.
Amen.
Ndio maana utakuta Wakanani wamefukuzwa katika nchi ya Kanani. Kuna mtu ananielewa lakini?
Amen.
Kwa hiyo walivuna yale aliyopanda mzazi wao. Na Shemu akavuna yale mema ambayo baba yao alifanya. Ndio maana nakwambia kuna mambo unaenda kuvuna ambayo hujayafanyia kazi, lakini nazungumzia kwa mambo mema, kwa sababu mtu aliyeokoka anavuna mema peke yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Amen.
Wakanani wakavuna waliovuna, na Ibrahimu akavuna kutoka kwa nani? Kwa Shem. Na ndio maana Mungu akamwita Abraham. Alimwita Abraham kwa sababu alikuwa ametoka katika kizazi ambacho kina neema. Haleluya.
Amen.
Na Mungu akasema nitaanzisha kizazi hapo. Baada ya kumwita Ibrahim, baada ya kufika kufanya maagano, akamwambia kizazi chako kitakaa utumwani miaka mingapi? 400. Ina maana ni vizazi vingapi? Kizazi cha 4 ndipo kitatoka na mali mengi, lakini kizazi cha kwanza kitafia katika utumwa, na kizazi cha pili kitakufa katika utumwa, na kizazi cha tatu kitakufa katika utumwa, na kizazi cha nne kitatoka, lakini watafia jangwani. Think about it. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Labda nisikilize nikwambie, Mungu alivyosema kwamba watatoka na mali nyingi, ni kwamba Mungu aliwaamini kizazi cha kwanza kwamba wanaweza kustahimili utumwa wote kwa sababu ya kizazi cha nne. Watapigwa, watafanya kazi bure, wataenda watafanya kazi bure. Kizazi cha pili watatumikishwa, na cha tatu, cha nne. Lakini kwa sababu ya kujaza akaunti ya kizazi cha nne, watakapotoka wakute akaunti yao imejaa. Oh, haleluya. Unajua kwamba kizazi cha kwanza kimefanya kazi, cha pili kimefanya kazi, cha tatu kimefanya kazi bila kulipwa, cha nne kikaondoka. Labda nikwambie hivi, utumwa wowote uliokaa ndani yako umekujazia akaunti yako kwa ajili ya wema katika jina la Yesu.
Hey.
Oh, haleluya.
Amen.
Mungu aliwaamini kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, akijua kama hawa nimewaamini wanaweza kulipa gharama zote, wanaweza wakatembea, wanaweza wakatukanwa, wanaweza wakapigwa mijeledi, lakini kuna neema nimewapa ya kusimamia mateso haya kwa sababu ya kizazi cha nne. Kuna, oh my God, kuna nguvu nimewapa kwa sababu ya kizazi cha nne. Labda nikwambie, huenda umepitia matatizo makubwa, lakini Mungu alikuamini kwamba kuna mambo unaweza ukayasimamia. Inawezekana unapitia mambo magumu, lakini Mungu amekuamini akijua wewe una uwezo wa kusimamia mambo haya kwa sababu ya watu wengine, lakini wakati wa kuvuna umeshafika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, hallelujah.
Amen.
Na Mungu alisema kirahisi, vizazi vinne watatumika, lakini baada ya kutumika, wataondoka na mali nyingi katika jina la Yesu. Oh, hallelujah.
Amen.
Mpe Yesu makofi, hallelujah. Wakati wa kukaa utumwani, wakati wa kukandamizwa, Umeshakwisha. Wakati wa kuvuna umefika. Na kutabiria leo, kila utumwa wowote uliokuwa ndani ya vizazi vyako, kila kazi waliofanya, unaenda kuvuna kwa jina la Yesu Kristo.
Hey!
Unaenda kuvuna kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kila mahangaiko waliohangaikia baba zako, unaenda kuvuna kwa jina la Yesu Kristo.
Hey! Hey!
Mpe Yesu makofi. Haleluya. Thank you, Holy Spirit, in the name of Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akamwambia, wewe utaenda katika uzee mwema. Utaenda katika uzee mwema, lakini nimechagua kizazi ambacho kina nguvu kitakavyokamilisha ule utumwa, na watu watatoka wakiwa na mali nyingi. Labda nikwambie kwamba kuna babu zako ambao wametumika na wewe hujui, walitenda mema na pengine watu wameshasahau. Baba yako ametumika, kuna wema amefanya na watu wanafikiria Mungu amesahau, na wewe umetumika na watu wanafikiri umesahau. Na kwambia unaenda kuvuna yote kuanzia kwa babu zako, baba zako, unaenda kuvuna kwa jina la Yesu Kristo.
Hey! Hallelujah. Hey!
Na yamkini hata historia yao hujui, na ukifuatilia hujui kwamba walitenda mambo makubwa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Walisimama kumtumikia Mungu kwa ajili yako, na inaonekana kwamba kama unateseka, lakini leo nazungumza na iamuru ardhi, na iamuru ardhi ikatoe haki yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Hey!
Ninaamuru ardhi ikatoe haki yako kwa jina la Yesu.
Hey! Amen.
Kwa Mungu hakuna kitu kinapotea. Kwa Mungu hakuna kitu kinafanya nini? Kinapotea. Kizazi cha nne ilipofika wakati wa kutoka, Mungu akalikumbuka agano lake na akamwinua Moses. Oh my God, my Jesus. Akasema ringi ikaanza kupiga kwamba miaka 400 imeshafika, utumwa umeshakwisha, akaunti zimejaa, inatakiwa lazima zifunguliwe.
Amen.
Wana wa Israeli lazima watoke na mali zao, magonjwa yao lazima yaishe sasa, lazima utumwa wote uishe.
Amen.
Watu wasiokuwa na watoto wakapate watoto, matumbo yaliyofungwa yakafunguliwe, watu waliotasa wakazae, ndoa zilizoyumba zikakae sawa katika jina la Yesu.
Amen. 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 Yeah. Hallelujah.
Sijui mtu ananielewa hapa.
Amen.
Wakati wa kuimba watu wanafufuka umefika. Inawezekana uliimba miaka mingi hakuna kitu kilichoonekana, lakini wakati wa kuvuna umefika. Utakaposimama kuimba watu watafunguliwa. Utakaposimama kufanya biashara watu watanunua na hujui ni sababu gani. Utapanda cheo bila kuhangaika, utaolewa bila kuachika. Katika jina la Yesu Kristo, hakuna biashara yako itaharibika tena, hakuna mambo yako yataharibika tena, maana wakati wa kuvuna vizazi vinne umeshafika.
Amen.
Baraka zako zote zilizochimbiwa lazima unazichukua.
Amen.
Mtu anayenielewa aseme yeah.
Hallelujah. Yeah.
Unajua watu wanaweza kuona unatembea tu, hawajui kuna babu yako alifanya kazi, hawajui kuna baba yako alilisha watu bure, hawajui baba yako alisaidia maskini, hawajui baba yako alikuwa mwombaji, hawajui baba yako alilisha vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alitanguliza wale wazee kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu sisi, sababu ya neema yetu ni Yesu Kristo wa Nazareth, alivyobeba mzigo wote wa dhambi zetu, akaenda msalabani, akabeba utumwa wetu wote.
Amen. Amen.
Maana Mungu alimwamini kwa hali hiyo, anaweza akabeba utumwa wangu, anaweza akabeba utumwa wako, akajaza akaunti yako Sababu umemwamini yeye.
Amen. Amen.
Ni wakati wa kuvuna, ni wakati wa kuchukua baraka.
Amen.
Haijalishi watu wanasemaje, haijalishi watu wanasimamaje, lakini neno la Mungu litabaki kuwa lilivyo.
Amen. Amen.
Neno la Mungu litasimama kama neno la Mungu.
Oh!
No weapon, no weapon formed against you shall prosper.
Hallelujah. Amen. Amen.
Maana Mungu wetu yuko hai.
Amen.
Mungu akiwa upande wetu, ni nani anaweza kuwa kinyume nasi?
Hakuna.
Katika jina la Yesu, pokea baraka, pokea baraka, pokea uzima.
Amen. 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 Amen.
Mtu anayenielewa aseme yeah.
Amen.
Naona watu wakikamata mamilioni na mabilioni. Naona watu biashara zao zikiinuliwa. Naona watu Mungu akiwainua. Naona Mungu akiwafanya watu kuwa vichwa.
Hey.
Haleluya. Ninaona matajiri, ninaona watu wenye vyeo vikubwa, ninaona wanafunzi wakipasi mitihani na watu wanashangaa.
Amen. Amen. Amen.
Ninaona watu wasiokuwa na kazi, Mungu amewapa kazi.
Amen.
Ninaamuru kazi ikakuelekee kuanzia leo. Wewe usiyekuwa na kazi, ninaamuru kazi ikuelekee kuanzia leo.
Amen.
Wewe afya iliyoyumba, naamuru dunia iachie uzima wako katika jina la Yesu Kristo.
Oh.
Na watu wote waseme
Amen.
vibwengo wataisoma namba.
Amen.
Vibwengo wote wanaisoma namba.
Lazima.
Majini makata wote wanaisoma namba.
Lazima.
Akina Subiani wote wanaisoma namba.
Lazima.
Akina jini mahaba wote wanaisoma namba. Kwa jina la Yesu Kristo wanaisoma namba.
Lazima. Oh! Amen.
Wataona kwa mgongo wewe ukienda mbele katika jina la Yesu.
Hey! Hallelujah. Oh!
Wachanganya chumvi katika madawa kukuzuia, wanaotumia matarasimu, wanaotumia maandishi yoyote kwa ajili ya kukufanya kuwa zuzu, watafanyika kuwa zuzu wenyewe.
Wote. Hey!
Maana damu ya Yesu Kristo haiwezi kushindana na kitu chochote.
Amen.
Maana damu ya Yesu Kristo haiwezi kushindana na jambo lolote. Hakuna pepo itakayostahimili uwepo wa Mungu.
Hakuna.
Ninakutangazia leo, unaanza kuvuna kuanzia leo.
Amen.
Naamini neno hili liweke moyoni mwako kwamba saa ya kuvuna baraka zako ni leo.
Amen.
Naendelea kukiri katika jina la Yesu Kristo. Majina yangu naitwa Prophet Billionaire John Mkeu, ninayesimama mbele ya Mungu, ninayesimama mbele ya Jehova aliye hai.
Hallelujah. Oh!
Hakuna jambo nitasema lisiwe, nasema yote niliyosema yapokee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
La Yesu Kristo.
Kila pepo, hakuna mahala pa kujificha. Toka katika jina la Yesu. Fungua macho, fungua macho katika jina la Yesu. Kila pepo, kila nguvu ya giza katika jina la Yesu. Nyosha mikono in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Haya, ondoka, ondoka, huna mahala pa, mwachie, mwachie katika jina la Kristo. Haya, ninakuamuru mwachie mtoto. Haya, oh, hauna nguvu hizo, peleka madhabahuni pale, tunaendelea na operation. Mwisho wa mateso ni leo. Orabo shekereboseni. Haya, ondoka, ondoka. Haya, ondoka sasa hivi, rudi kwa waliokutuma. Ondoka na uondoke waliokutuma. Ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwachie mtoto huyu. Haya, simama, mwacha simame. Simama mara moja. Simama. Simama. Na kuamuru katika jina la Yesu, usimame. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Mpe microphone.
Peter.
Peter nani?
Abdalla.
Nataka anayeongea sio Peter. Anayeongea ni nani? Wewe unayeongea ni nani? Nazungumza na roho. Wewe unaongea ni nani? Haya, niangalie machoni. Wewe ni nani unayezungumza? Eh? Haya, katika jina la Kristo, aga uondoke. Aga uondoke katika jina la Kristo. Haya, ondoka. Haya, ondoka. Katika jina la Kristo, ondoka.
Haya, ondoka katika jina la Yesu Kristo. I command you in the name of Jesus. Leave him. Leave him. Haya, ondoka. Ondoka katika jina la Kristo. Hatateseka tena. Nilisema kwamba wakati wa kuteseka umefanya nini? Umekwisha. Njoo hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninamuunganisha huyu mtoto na roho ya kinabii. Namuunganisha na roho ya kinabii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwamba hakuna atakayemfikia tena. Hakuna atakayemfikia tena. Mapepo yote ya kichawi yaliyokuwa yanatumiwa kwa ajili ya kumtesa huyu mtoto hayatakuwepo tena. Hallelujah. That is Lord. That is Lord. Hallelujah. Wazazi wake wako wapi? Ile kafara waliokuwa wameidhani haitawezekana. Kuna watu ambao walikuwa wanataka kutoa kafara huyu mtoto, lakini haitawezekana.
Amen.
Na kufunika na damu ya Yesu Kristo. Kuanzia leo hiyo ndoto haitaonekana tena katika jina la Yesu. Leta mkono. Wewe ni mzima katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi haleluya. Leta mkono. Father, I command the healing on her body from today in the name of Jesus. Mungu ukatukuzwe kwa ajili ya binti huyu, ukapate ushuhuda kwa ajili ya binti huyu. Ninaamuru uzima kwenye mwili kuanzia utosini mpaka kwenye unyayo. Naamuru uzima katika damu katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ikawe ni ushuhuda kwako kwamba ni wewe unayeponya na mimi mtumishi wako na kutumikia katika jina la Yesu Kristo. Hutakufa bali utaishi, utasimulia matendo makubwa ya Bwana. Na watu wote mpeni Yesu makofi. Haleluya. Ona mme? Ya, sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kufungua biashara yako, lakini tunaiamuru ardhi ilete mume wako popote ilipo. Umeelewa? Ardhi inaiamuru ardhi. Popote ardhi ilipozuia mume wako na amiliaje, lakini na biashara yako tunaifungua. Nyosha mkono wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaamuru, ninaamuru, ninafungua kila uchawi, kila uchawi waliokamata kivuli chako tunakirudisha katika jina la Yesu Kristo. Tunarudisha kivuli hicho kwa jina la Yesu. Naamuru kivuli chako kirudi. Watu walikuwa wamekamata kivuli chake, lakini kivuli tunakirudisha katika jina la Yesu Kristo, na mvuto wake unarudi katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu hasemagi uongo. Na wahalimu mivuto wote tunawazuia kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki, naamini umebarikiwa kupitia mafundisho haya toka kwa Prophet Billionaire John Mkeu na shuhuda mbalimbali. Kwa mafundisho zaidi na maombezi, tunakukaribisha kwenye ibada zetu kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi na siku ya Alhamisi ni saa 11 kamili jioni. Mahali ni Sinza Lego, barabara ya Shekilango, ndani ya 92 Hotel. Karibu sana na Mungu akubariki.
All I need.